Naam, uhali gani wewe mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa masomo ya tiba asilia kutoka kwa Dr. Mbewa. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo wa masomo mbalimbali yanayohusiana na tiba asilia kutoka kwa Dr. yako Mbewa kabisa hapa. Na leo tupo katika siku nyingine na masaa mengine haya, tupo kuiangalia na kufuatilia ugonjwa ama matatizo ya maumivu ya mgongo na maumivu ya kiuno. Watu wengi sana wanasumbuliwa na matatizo ya mgongo na maumivu ya kiuno. Mtu anaumwa na mgongo mpaka kiuno kinakuwa kinauma na sababu zinakuwa mbalimbali. Watafiti wengi bado hawajapata majibu kuhusiana na matatizo haya, lakini huenda kazi zinazofanywa na watu husika ama shughuli mbalimbali wanazozifanya ndizo huwa zinasababisha waweze kupata maumivu ya mgongo ama kiuno. Na hapo katika simu yako ama katika simu yako hapo unaziona hizo dawa. Hapo kuna mafuta ya mzaituni, pia kuna mafuta ya mnyonyo, pia kuna mafuta ya karafuu na pia kuna hicho kichupa kidogo ambapo humo ndani kuna almiti. Sasa hizo dawa utazichanganya kwa ajili ya kwenda kutibu matatizo ya mgongo na kiuno, maumivu yote ya mgongo na kiuno. Utazichanganya hizo dawa, utachanganya mafuta ya mzaituni hayo, utachanganya mafuta ya mnyonyo, utachanganya mafuta ya karafuu, utachanganya almiti. Pia utaenda kutafuta karafuu maiti. Utatafuta karafuu maiti, utaiponda ponda karafuu maiti vizuri kabisa, utachanganya katika mchanganyo wa hayo mafuta pamoja na hiyo almiti. Ukishaichanganya iweke sehemu itulie, ili hiyo almiti iweze kuyeyuka vizuri, kwa sababu almiti ni kama vichengachenga. Almiti hiyo itayayuka vizuri, lakini pia hiyo karafuu maiti pia ukishaiponda ikiwa imeshawekwa mule, itakuwa imejichanganya vizuri na hayo mafuta. Basi utaiweka kutwa nzima. Mfano umechanganya leo, basi utaiweka ikae leo masaa yote hayo 12. Basi kesho yake utaanza kutumia mchanganyiko wako. Utachukua kitambaa kidogo, utachovya katika hayo mafuta na utamua, kama ni mgongo utamwomba mtu awe anasugua mgongoni, anakufanyia masaji, anakusugua taratibu kabisa na anachua kabisa vizuri, anakuacha, anakuchua asubuhi, anaacha, anakuchua mchana, anakuacha, anakuchua tena na usiku. Yaani utachua kwa siku mara tatu. Na kuhakikishia hiyo dawa ni nzuri kabisa katika matatizo ya mgongo. Wengi wametumia na wengi wameona matokeo yake. Katika matatizo ya mgongo na kiuno utatumia kwa kuchua hayo mafuta. Yaani ni mafuta yako matatu utachanganya na hiyo almiti, utachanganya na karafuu maiti, utaiponda ponda, utaiweka, utakuwa unatumia kwa kuchua. Ni dawa nzuri sana. Lakini ukiwa wakati unatumia hiyo dawa ambayo ni ya kuchua, utachukua dawa za kunywa ili kama tatizo litakuwa linaendelea kusumbua basi likatibu tatizo na kwa ndani, kama itakuwa kuna hiyo itilafu. Utachukua kasuku, utachukua imarandago, utachukua habati soda ya unga, utachanganya hizo dawa tatu na utakuwa unakunywa asubuhi, mchana na jioni, kwenye chai au kwenye maji ya moto au uji pia kama itawezekana kupata, kati ya vitu hivyo vitatu, chai, maji ya moto au uji. Utakuwa unakunywa huo mchanganyo wako wa habati soda, kasuku pamoja na imarandago, utakuwa unakunywa. Na hiyo mchanganyiko wako wa mafuta ya mzaituni, mafuta ya mnyonyo, mafuta ya karafuu pamoja na almiti ikiwemo vile vile karafuu maiti, utachanganya pia hivyo na utakuwa unachua asubuhi na jioni katika maeneo yote ambayo yanauma. Mgongoni utaweka, kama ni kiunoni utachua vizuri kabisa, matokeo utayaona. Namba zangu za simu ni 0783 73 57 92 ama 06 26 10 40 51. Nitafute WhatsApp kwa namba hizo utanipata. Shukrani sana.